We can fix it.
Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga ya FixTV. Asante nyanya, asante. Haya, asante nyanya. Haya, tosha. Haya, kata, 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 kata. Haya, tosha, tosha nyanya, asante.
Tosha.
Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga FixTV, mwanamuziki mashuhuri Bob Marley aliweza kusema kwamba mziki ndio kitu peke yake kikikukata hausikii uchungu. Yaani ni silaha ambayo unaweza kukukata wewe ukakosa kusikia uchungu. Naye mwandishi maarufu William Shakespeare katika kitabu chake Merchant of Venice, ama kwa lugha ya Kiswahili Mabepari wa Venisi, aliweza kusema kwamba mwanadamu ambaye hapati mvuto wa muziki ni kama ankufa, yaani ni kama kwamba ana uhai. Karibu katika kipindi cha Take On, leo ikiwa ni special edition ambao tuna msanii katika studio siku ya leo ambaye nitawapa fursa tu uweze kutambulisha kwa majina. Karibu mama, pengine ueleze mtazamaji jina yako, unatoka wapi, ulizaliwa katika sehemu gani, kijiji gani? Karibu sana.
Asanteni. Kwa majina naitwa Umazi Saidi Mangale kutoka Sunza Katama. Nikaolewa Bonje na Mkuba Lugogo mpaka usai ndio bwanangu kutoka utotoni. Nimezaa na yeye, nimezeeka na yeye mpaka dakika hii niko na yeye.
Asante sana nyanya. Na pengine nyanya, kuweza kuelezea tu kidogo, nimeona wewe ni mwanamuziki na pia wewe ni mshairi. Na niliweza katika harakati zangu leo kupata kwamba kuna jina unaitwa maarufu kwamba unaitwa Nyanya Mashairi. Je, kuulizia tu kuhusu ushairi, pengine tupo kionjo tu kidogo kuhusu ushairi, alafu nitaweza kuuliza hapo maswali kutokea hapo. Karibu.
Watoto na wapongeze, sainteni wajukuu. Singajua kuja hapa sababu ya Indositi.
Naam.
Shukurani naitoa, nimefika mitamboni. Hongera watoto, jambo jema mlilonipa. Mazera nimeletwa na kuletwa biashara. Mambo mengi na vikundi mengi nikayajipua.
Naam, anaitwa Malenga Nyanya Mshairi. Ni kionjo tu kukaribisha tena katika kipindi cha Take On ndani ya FixTV. Kumbuka tunasema FixTV, we can fix it. Nyanya, kukuulizia tu, pengine katika maisha yako ya kukua utotoni, uliweza vipi kutambua kwamba una kipaji? Ama pengine uliweza kufunzwa na nyanya, manake ushairi saa nyingine huwa yapitishwa kizazi hadi kizazi. Ni kipi kilikuvutia haswa utotoni kuweza kujifunza ushairi?
Sikufundishwa bali nilipata kipaji na mwili wangu ugonjwa.
Naam.
Nilishikwa na wazimu miaka 9 ya kizungu.
Naam.
Bwanangu mkubwa Lugogo akanihangaikia mpaka nikatoka kazi yangu ya uganga.
Naam.
Nikawa nikipiga ngoma, mbeleni kulikuwa ni kaseti.
Naam.
Watu wakisikia sauti yangu, mtu anaficha ficha kaseti yake, anatega, baadaye mimi mwenyewe nasikia naimba na sita power.
Naam.
Nikaona uchungu. Nilienda Mombasa kwenda kutega na wenzangu. Nilienda nikatoa 3,500.
Na nyanya, kabla hata tujafika hapo, kidogo tu nilikuwa nataka wewe mtazamaji aweze kujua maisha yako na utotoni. Na pengine hii talanta uligundua ukiwa mtoto ama pengine utu uzimani. Na ulipokuwa mtoto pengine pia ulikuwa mshairi?
Nilikuwa mshairi hivyo hivyo, tukienda kwa mangoma bado ni mdogo.
Naam.
Hata wavulana wamenifanya kama kinyago, mwenyewe sijielewi.
Naam.
Napishwa mbele naimba, naimba nyimbo hizi za Ndale, Kifudu kama ni mkebe.
Naam. Naam.
Watu wakiwa wanapanga safari wanaenda wakaanzishe ngoma, mi ndio naimba.
Naam. Naam, na pengine kukua, lazima kulikuwa na baba na mama. Ulipoanza ushairi hii, je, wazazi wako wakati huo waliweza kuchukulia vipi?
Wazazi wangu walikuwako hai, Gundua lolote mpaka nikawa hivyo hivyo, niligundua na kizazi changu. Nilipogundua hawa watu nikawabembeleza ili twende kwa Mbwana, ilikuwa mvutano mpaka mimi mwenyewe nikaenda na watu wangu wangapi, watatu, mimi mwenyewe nikawa wanne. Tulitoa hiyo moja mpaka dakika hii sijui ni miaka mingapi imepita, zaidi ya miaka 10 na
Naam, na pengine nyanya kukulizia maisha yako tena eh? Pengine unakumbuka mwaka uliozaliwa wewe?
mwaka wangu uliozaliwa siukumbuki.
Aha.
Mbeleni kulikuwa hakuna kliniki.
Naam.
Mbeleni kulikuwa mtoto msichana akipelekwa shule waja babake mdogo ama mkubwa.
Yeah.
Hata mimi nilikatazwa na babangu mkubwa. Baba alifuatwa asubuhi akaambiwa, Saidi, nitakutandika wapeleka msichana wangu kwenda kupumbaa kucheza, twende shambani tukale mahindi na mapapai.
Oh, kwa hivyo nyanya unasema hukupata fursa ya kusoma, ila ushairi ulijifunza tu kama talanta.
Sikusoma
Na nyanya, pengine kwa kukadiria tunaweza kuwa na miaka kama ngapi hivi?
kama miaka 70 na nafisha sasa hivi.
70 na kwa hivyo mtu mzima.
Si mtoto mdogo.
Na miaka ambayo umefanya ushairi ni kama miaka ngapi? Kwa hiyo 70
Ushairi nilianza juzi hapa wakati wa maandamano ya soko,
na ndio ukaanza ushairi.
ndio nikaanza ushairi, watu wote wakaongea, nikaambiwa Umazi Mkubwa njoo kati uongee. Nikasema tatoa shairi
Basi nyanya, tusiandike kwa wino zaidi, kwa mate wakati wino upo. Ndakupa tena fursa kwa dakika kama moja hivi. Hebu tubwagie tena shairi lenye beti kama mbili hivi. Karibu.
na waimbia kawimbo,
Nataka shairi kwanza, alafu taingia kwa karibu.
wataka shairi. Nashukuru kuja hapa, Hido Sidi amenipenda kunikaribisha nyumbani kwao kichwa kilibasi. Uchungu niliosikia na umwana moyo wangu, kipaji nimeshapawa, sina mwenzangu jamani. Peke yangu ndiyo mbaya, ningekuwa niko mbali. Kwa nini jamani mwanifanya kama nyati?
Asante sana nyanya. Mtazamaji, unaposikia neno Indocid wakati ameweka kwenye shairi anamaanisha mimi hapa innocent, lakini kwa sababu ya uzee kutosoma nimekubali leo niitwe Innocent. Asante sana nyanya. Nyanya, kuulizia kidogo, pengine kwa watoto wako kuna yoyote ambaye uliweza pia kumridhisha ama kumfundisha ushairi, ama walikataa ama wamefuata njia zao wenyewe?
Watoto hawajui kuimba wote. Mtoto kwanza mkubwa walisoma hata form 4, hata saizi anafanya kazi na mafuta. Mwingine akasoma mpaka akawa ni mwalimu.
Na,
Yule walimu nyumba kuvunjiwa akasahau kabisa, sasa ni mtu wa kujenga. Na huyo msichana hakufika mbali akaolewa. Mmoja akasoma mpaka form 4 akaolewa. Hakuna mtoto mwenye kuimba,
na hawataki pia uweze kuwafunza pengine, ama pengine mjukuu ambaye ana yale, unajua kuna mtu anazaliwa na motisha wa kitu.
hajatweka akilini wala hajashughulika wala si wakatazi.
Oh. Naam.
Na wapenda na kila njia watoto wangu, wajukuu wangu, lakini pale mahali hawajafikia kile kipaji changu cha kuimba.
Naam. Na pengine nyanya, kukuulizia tu, ushairi wako huu umeweza kupata faida gani katika maisha kwa kuwa mshairi?
Sijapata faida yoyote. Nilitoa shairi likazunguka kile mahali. Faida yake ya shairi hili nalisema leo. Kuna yule kijana Mkamba aliondoka, nilikuja imba hilo shairi wakati wa mkutano, akanipa 500, hii ndio zile akanipa shilingi 250. Hapo nikashukuru
Kwa hivyo unasema kwamba saa zingine ukifanya ushairi unapata kutuzwa, ndio faida yake.
kabisa, ndio faida yake.
Na shairi hizi zako pengine zimeshanakiliwa. Unajua kuna unaweza kuwa mshairi lakini nyanya hujui kuandika. Pengine kuna mtu yote ambaye ukiweza kukariri shairi unapata fursa ya shairi zako kuweza kuandikwa.
Hakuna,
Huwa tu unaimba.
huwa naimba tu kwenye mkutano, naweza imba shairi ama nikaimba tu kawimbo.
Asante sana nyanya. Na pia nyanya, uliweza kunieleza kwamba wewe ni mwanamuziki, na nikiona kuna kifaa umekibeba hapa, pengine kwa yule asielewa hiki kifaa chaitwa nini,
Hili ni kayamba,
hebu kiinue juu kidogo tu.
hili ni kayamba.
Naam.
La kupigia ngoma.
Kayamba. Na kayamba hii ulitengeneza mwenyewe ama ulinunua ama pia uliweza kurithi ama kuupata wapi?
Huu uganga hata sijui unakotoka.
Naam.
Siujui unakotoka, kama ni kurithi lazima wahenga.
Naam.
Nilikuja tu nikashutukia ni mganga, hata jina nikajipa naitwa Kasirimi la kiganga kwa vile nilivyoteseka.
Kasirimi ndio jina unayojipa wakati unapiga kayamba.
Ndio jina yangu ya kiganga Kasirimi.
Kasirimi. Hebu nyanya kidogo, nataka nipe watu fursa, maanake tumetoka sasa kwa ushairi, tunataka kuingia katika safari yako ya muziki. Hebu piga kayamba kidogo kwa dakika chache, ili yule mtazamaji wa FIXTV aweze kuburudika na aweze pia kuwa na ithibati kwamba tunaye mwanamuziki mshairi. Karibu sana nyanya.
Sasa
Bi Mkuva anajiita Malenga wa Sokoni. Asante, asante, asante nyanya. Wow. Nyanya, mziki huu ulioucheza ni mziki ambao mtu akisikia anasikia ni kama amke acheze kidogo. Je, huu mziki unaitwaje? Jina, unajua kuna aina za mziki. Mziki huu ni mziki aina gani wa Kimijikenda?
Huu ni mziki unaitwa kayamba, unapigiwa mtu ambaye ameketishwa kama hapa na mziki uko hapa. Ngoma ikilia atafurahika, atacheza kutosheka
Atacheza atosheke.
kabisa.
Na sisi leo FIXTV ni kama tutacheza
Hata we ukikaa pale unacheza na ni hii moja utosheke.
na kuulizia Bi Mkuva, Malenga wa Sokoni, nyanya mashairi, hasa mwanamziki. Je, kucheza hii kayamba ulifunzwa na nani? Ulijua vipi kucheza mziki huu?
Hata sikujua, nilipopona tu wazimu nilishutukia nacheza. Na nacheza kweli nikivaa nguo yangu hapa na kayamba yalia. We mwenyewe utashangaa.
Kwa hivyo tuseme ni mziki ambao uliupata tu kwa njia ya kitamaduni.
Niliupata kwa njia ya kitamaduni na shida zangu za usalama wangu wa mwili wangu.
Oh, ukaweza kuupata.
Nikaweza kupata ngoma ambayo nilipata kujifunza kwa kina baba mkwe nishaolewa ni chela.
Naam, ni chela. Kwa hivyo unasema kwamba unacheza chela
Ni chela. Nacheza chela na nacheza kayamba.
na unacheza kayamba. Oh, kuna utofauti kati ya chela na kayamba.
Tena sana.
Hebu tupe utofauti. Pengine chela ni mziki wa aina gani?
Chela.
Naam. Ama unaweza imba pengine tukaweza kuona utofauti wenyewe.
Hata naimba tayari.
Karibu.
Asante. Arikatone wala aya kwa kota makongo kana henda tuane. Dunia yena mambo, dunia yena mane. Ala kwa kota makongo kuhenda tuana. Wane sese kwa loko kimi kongo kaona dawa. Mwisho ne kojeza corona ni gere na barakoa. Ni mashaka nango ngelo la fuja mulu. Asinane na wambira dunia yena mane. Aya kwa kota kongo kuhenda tuane. Sinane na wambira dunia yena mane.
Nyanya, najua kama sijakosea, huu ndio ule mziki ambao unapochezwa mabega anacheza sana.
Anacheza hiyo.
Hebu tuende mabega kidogo nyanya.
Tengo wanepeka wa tengo tajitogo la la chela chela re ra wa la chela chela re ra te te la chela chela re ra ka bana go ma ka bona lo me ra go wa tengo manepekana tengo to je to kongo ya
Asante nyanya, asante nyanya. Mtazamaji wa FIXTV, leo ndani ya Take On, leo kuna joto. Anajiita Bi Mkuva ama Malenga wa Sokoni ama nyanya mashairi.
kabisa kabisa.
Sasa nyanya, kukuulizia tu, pengine huu mziki umeimba kwa muda gani?
Kwa muda mwingi
Tangu utotoni?
niliimba hii ngoma ya kayamba, nilianza tangu na mimba yangu ya pili. Mtoto wangu ana mwaka mmoja na miezi miwili.
Naam. Na uliweza kupata pengine faida kwa huu wimbo, pengine wakati wa kitambo, najua kuko na teknolojia, pengine nyinyi ndio mlikuwa wanamziki wa zama hizo. Pengine huu mziki umeweza kukufaidi katika maisha yako kivipi nyanya?
Tena sana. Ulinifaidi huu mziki, manake ilikuwa ni kazi yangu. Ilikuwa nanunua hata mbuzi, kitu chochote cha nyumbani kwangu nanunua, tunahifadhi vizuri na mzee wangu mpaka dakika hii.
Na kwa hivyo unasema kwamba kwa kucheza huu mziki kuna yale manufaa ya kimaisha ambayo umeweza kupata.
Tena sana.
Mifugo umepata.
Mifugo tulipata mimi na mzee wangu.
Na
Sasa mimi nikipiga ngoma tukipata chochote, si tuko pamoja na mzee wangu. Si ndiye aliniacha mpaka nikapata mifugo, nawezaje kumwacha nyuma? Na yeye ni kama babangu.
asante nyanya. Nyanya, kwa kuulizia pia tu, pengine una kikundi chako cha mziki yaitwaje?
Niko nacho kikundi changu cha mziki cha Makayamba ndicho nachotaka.
Naam. Naam, kuna Makayamba unayo, pengine una pia Achela. Hebu tuweze kueleza mtazamaji wa FIXTV tu aweze kukuelewa kidogo.
Changamkeni, changamkeni,
Yaitwa Changamkeni. Wanachangamkeni, wewe ndio ukiwa kiongozi wao.
wanachangamkeni hoi Bonje, Bonje
Changamkeni, Changamkeni Bonje. Hicho ndio kikundi ambacho wewe una kikundi chako cha muziki.
kabisa.
Na nyanya, kukuulizia swali kidogo. Mziki wa sasa ambao uko, mziki ambao una midundo boom boom, mziki wa ujanani na mziki huu wenyu asilia, je, kuna utofauti ama umeona kuna mahali ambapo mziki unaenda sawa ama mziki umepotoka?
Uko tofauti tena sana. Huu mziki wenu wa kisasa, mimi mtu mzima siwezi toka katikati nikacheza na hawa watoto wadogo. Nitachezaje na wajukuu na mimi ni mtu mzima? Na ule mziki wetu tunaocheza sisi, hawa nao watakuja kuutizama, hauwezi kucheza.
Naam. Kwa hivyo unaposema kwamba mziki wa sasa ni mziki ambao ni wa ujana peke yake, lakini mziki wenu unaweza chezwa na vijana.
Ule ni wa ujana, wachezo na vijana, wachezo na mtu yoyote.
Naam.
Lakini mi siwezi ingilia bango ama nikaingilia kama disco nacheza. Sasa nitachezaje na watoto kama hawa? Ni wajukuu kama wewe, nakuita mtoto wangu kama karibu mwisho mwisho.
Kabisa nyanya. Na nyanya, kuulizia, ulishawahi pata nafasi ya kuweza kurekodi mziki wako huu?
Na nilijaribu kwa mbwana, nikaenda safari moja, hatukurudi tena. Nikaona uchungu, nikawa natafuta. Kwa bahati nzuri nilipokuja huku nikaona hapa kwa kijana babangu Kilibasi.
Naam.
Nikaanza nikamwambia, akasema mama usijali utarekodi. Sasa tukawa hatushikani kwa sababu alikuwa anaendelea na mambo ya kampeni. Kisha nikaja nikashikana na Hindo CD, sioni ubaya, nikarudi hivi sasa niko hapa kwa mzee Kilibasi. Roho ilikuwa ni dunda sana na huko kurekodi.
Asante sana. Na nyanya, kuna watu ambao wanafikiria kwamba mziki huu wa kienyeji ni mziki ambao una ushetani ndani yake. Je, mtu kama unaweza mueleza nini leo? Kwamba ni mziki ambao ukicheza ni mziki wa waganga, ni mziki wa watu ambao ni watu. Je, unaweza mueleza vipi kijana ambaye amependa huu mziki lakini ana uoga wa kucheza?
Huu mziki kijana anaweza mweleza. Yule wa shetani ni wa shetani tayari. Kijana ambaye hana shetani na anapenda ataka huu muziki, anapenda kama inavyowezekana kwa roho safi.
Asante. Sasa nyanya, tunapomalizia malizia kidogo, pata tama la maji nyanya. Leo ndani ya Take On kuna joto. Nitakupa tu nafasi tunapomalizia uweze kucheza mziki moja vizuri. Mtazamaji wa FIXTV anayekuona ajue Nyanya Mkuva, malenga wa sokoni, Nyanya Mashairi yuko ndani ya studio ya FIXTV kwa dakika 2 tu. Karibu.
Asante. Hujaniona nikiimba nikienuka, wacha leo nienuke.
Asante nyanya, umekaribishwa. Naam, asante nyanya, asante nyanya, asante sana. Asante nyanya, unaweza angalia kidogo. Kwa wimbo huo wa kupendeza na wa kuchangamsha wa malenga wa sokoni, kama anavyoviita Bi Mkuva ama Nyanya Mashairi, Na kwa sababu kumeashiriwa na mwelekezi wangu Raymond Muru pamoja na ndugu Edu ambaye ni mpiga picha, nami sina budi ila kuweza kufungasha virago na kutoka studio siku ya leo kukueleza tu kwamba Take On na is the show to be na FIXTV, we are fixing this nation. Kumbuka tunasema FIXTV, we can fix it. Hadi wakati mwingine, nimekuwa wako Innocent Ochieng.
FIXTV, we can fix it.